Stop, stop, stop. Hivi ulishawahi poteza application, ulishawahi poteza mafaili, ulishawahi poteza picha, ulishawahi poteza video labda ambazo umeziedit vizuri zikapotea kwenye simu yako? Basi leo nitakupa solution ya jinsi ya kuvihifadhi vitu vyako hivyo na visikae vikapotea tena au ukapata shida ya kupoteza vitu hivyo. Ninazo application tano hapa ambazo nimekuandalia kwa ajili yako. Hizo application ukizitumia hutaweza kupoteza vitu vyako. Application hizo ni hizi hapa. Application ya kwanza wanaita Google Photos. Application hii inahusika na kuhifadhi picha, na ukishahifadhi picha kule hutaipoteza tena. Unachotakiwa ni kufungua Google account, alafu ukishafungua Google account utaingia kwenye mail yako pale, na kila picha utakapokuwa ukipiga utaiseti automatically iwe inajiingiza kule. Basi kuanzia hapo utaweza kupoteza tena picha yako. Application yenyewe kama hivi inavyoonyesha hapa. Na kuna application ya nne wanaita Google Drive. Google Drive ni application nzuri kabisa kwa ajili ya kuhifadhi vitu vyako. Nimekosea, sio Google Drive, inaitwa OneDrive. Application hii inamilikiwa na Microsoft, na application hii ni nzuri kabisa kwa ajili ya kuhifadhi material zako. Unaweza ukaupload file na wanakupa GB 10 kwa ajili ya kuupload vitu vyako. Pia unaweza ukanunua GB nyingine kama ukizitaka, na ukisha upload kule vitu hivyo havitapotea tena. Application ya tatu wanaita Google Drive. Application ya Google Drive hii ni application nzuri kabisa ambayo unaweza ukaiupload na inamilikiwa na Google, na unaweza ukaweka video zako, unaweza ukaweka mafaili yako, unaweza ukaweka notes zako ambazo ulikuwa ukiteseka kwa muda mrefu. Na application hii niseme tu ni application nzuri ambayo pengine labda iko kwenye simu yako, iko kwenye kompyuta yako, lakini ulikuwa hujui kazi yake ni nini, lakini kazi yake ndio hiyo kama nilivyokuambia. Application hii unaweza ukaweka video zako, unaweza ukaweka historia yako isikae ikapotea. Wao wanakupa GB 15 za bure, na kama hizo zikiisha unaweza ukanunua nyingine. Application ya pili, yanamaanisha application ya pili kutokea mwanzo, inaitwa Mediafire. Application hii ya Mediafire wanakupa ofa kabambe kabisa ya GB 10, na ukipenda kuendelea unaweza ukashare hizo matangazo yao, unaweza ukashare vitu mbalimbali na wakakuongezea mpaka ukafikia GB 50. Ndio uzuri wa application hii ya Mediafire, na ndio maana hii ikawa ya pili. Lakini ipo application ya kwanza. Application hii wanaita Mega. Application hii ya Mega ni application nzuri kabisa ambayo unaweza ukaupload vitu vyako vingi uwezavyo, na hao wanakupa GB 50 free za mwanzo za kutumia. Lakini kama ukipenda kuongeza, na naamini GB hizo mpaka uzimalize si rahisi, na ukipenda kuongeza unaweza ukaongeza zaidi vile unavyotaka, na unanunua na ni bei rahisi kabisa, na ndio maana ikawa ni application ya kwanza. Basi niseme tu asante kwa kutazama video hii, na naamini umejifunza kitu kubwa, na application zote hizo tano nimeziweka kwenye description. Basi like, share na comment, na vile vile kwenye video ijayo nitakuonyesha application makini kabisa ambazo unaweza ukaeditia picha zako na picha zako zikatoka picha nzuri kabisa kama za mastaa ambazo zinauploadiwa kwenye Instagram, vile vile zinauploadiwa kwenye Facebook, na picha hizo zinakuwa ni picha nzuri kabisa. Na application hizo za makeup, application nyingine kama hizo za kuondoa background na application kama hizo. Unachotakiwa ni kusubscribe ili video hiyo inapotoka uweze kuiona. Basi subscribe sasa. Bye.